Naam, katika Pitapita za kwangu kwa kiduchu pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la inaitwa Kutete. Kutete iko kule Narok. Kutete iko kule Narok ambapo basi yasemekana kwamba kuna kijana mmoja ambaye alioa si kitambo sana. Na baada ya kuoa akafika mahali akatofautiana na mke wake. Na baada ya kutofautiana na mke wake wakafika mahali wakasema kwamba wacha wakajaribu kusuluhisha, wazazi wakakuja pamoja, wakasuluhisha, wakarudiana pamoja. Na katika ushauri wa mzazi, baba mzazi akawa anaambia kijana, kijana, fanya hivi, jibidishe kama mwanaume bwana, jikaze, maana naona sitaki msichana wangu akonde vile anavyokonda. Nataka basi urudi na ujikaze, uhakikishe kwamba jamii yako imepata chakula mezani. Na kijana naye katika kule kurespond akasema, nashukuru sana kwa nyinyi kukubali kunirudishia mke, lakini mimi ni mfanyibiashara ambapo biashara yangu ilipatwa na tatizo kubwa wakati mliniitisha mahari nyingi, mliniitisha mahari excess mpaka ikaharibu biashara yangu. Kwa hivyo hali ambayo nang'ang'ana nayo ni nyinyi mlisababisha. Wazazi ambao wanaitisha mahari kama yote ni kama mtoto na anauzwa, kumbe hamna. Kwa hivyo akasema mliitisha nyingi, ndipo sasa niko katika hali hii. Kwa hivyo nang'ang'ana, wacha tu nitarudi tu, nitang'ang'ana nitarudi, lakini hali hii walioanzisha ni nyinyi, kwa hivyo msinilaumu. Kijana alifanya vizuri ama? Yaani unalaumu wazazi hapo hapo akiwa unaambia ni nyinyi ndio mmeletea umaskini kwa kunitisha mahari excess. Ai, kuna vijana wana roho, wako roho juu nakwambia. Haya, nikasema acheni achana. Alifanya vizuri kuambia wazazi hivyo. Na je, wazazi walifanya poa labda kumuitisha mahari excess? Kuna ukweli pale? Tafakari zaidi. Naam, niruhusu nimalizie katika eneo la kule Busia. Nikavuka mpaka kule Busia, eneo la Butula kule Busia, ambapo si kuna kijana mmoja ambaye pia naye alioa kwa boma moja na akawa amedharau mama mkwe sana. Alikuwa hata amshughulikii, anaongea vibaya kumhusu, na inajulikana tu. Kwa hivyo hata mama alipokuwa mama akafika mahali mama mkwe akagonjeka, kijana hakushughulika. Kwa bahati mbaya mama akaaga dunia. Naongea kuhusu mama mkwe. Akaaga dunia. Alipoaga dunia hata hakuhudhuria mazishi. Na umeoa msichana wenyewe pale, na unakataa hata kuhudhuria mazishi. Na kuambia vijana wa huyo mama ambaye aliaga dunia, ambao ni wakwe zake, the in-laws, brother in-laws, kutoka upande wa kina mke wake. Baada ya mazishi siku tatu baadaye wakachomoka, wakaenda na viboko. Wakaambia jamaa, tutakuja mambo ya ugeni, tumekuja yani madharau, ulidharau mama yetu mpaka pahali imefikia. Wakaamua kumnyorosha. Wakampatia kichapo cha mbuzi. Hey, kisa na maana haku attend mazishi ya mama yao. Anasema hiyo ni madharau ya hali ya juu. Really? Ai, yalifanyika wapi? Kule Butula, kule Busia. Unachapa mtu kwa sababu hakuhudhuria mazishi. Kwani angehudhuria mazishi angebadilisha? Lakini hata ukidharau mtu, okay, hata akiaga dunia bado namdharau. Anyway, maoni wasemaje? Ni katika zile Pitapita za kwangu, nakwambia ulimwengu una mambo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako pale. Je, walikuwa na haki kusema kile ambacho walisema? Anyway, ndio hayo katika Pitapita za kwangu. Subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click notification bell, nitakuwa vyema zaidi. Naam, tumalizia. Naam, bila shaka basi katika kumalizia nikawa nimekuahidi kwamba ataweza kuomba kwa pamoja. Najua kuna wale wazazi ambao wana stress kwa sababu ya kurudisha watoto shule, hawana karo ya shule na watoto wanarudi shuleni pia wanahitaji kusafiri na kadhalika. Kuna wale wako sawa, lakini wengine wanafikiria je, hali itakuwaje kwa sababu ya COVID na kadhalika. Najua Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba usiogope. Fear not, for I am with you. Kwa hivyo basi Mungu aliyekuwa pamoja nasi kama vile ulikuwa pamoja nasi kwenye himizo, tulisema kwamba alivyotenda ana uwezo wa kutenda tena. Kwa hivyo basi atatenda tena. Kwa hivyo usikate tamaa. Kwa wazazi wote usikate tamaa. Mungu yu pamoja na watoto wetu. Mungu yu pamoja nasi. Na vile alivyokuwa nasi tangia mwanzo, atazidi kuwa pamoja nasi. Usikate tamaa. Mungu twasema ni asante hata kwa ajili ya asubuhi ya leo. Twaliinua na kulitukuza jina lako. Twasema asante Baba kwa uongozi wako. Baba, naombea kila mzazi ambaye Baba amefika mahali alikuwa anahisi kata tamaa. Alikuwa anahisi ni kana kwamba hatafaulu. Alikuwa anaona ni kana kwamba amefika mwisho. Mungu, najua hakuna lisilowezekana kwako. Naomba kwamba asubuhi ya leo onekania wazazi wetu wanapopeleka watoto shuleni, wanaporejesha watoto shuleni, wengine hawana karo ya shule, wengine hawana vitabu ambavyo vinahitajika, wengine hata hawana fare kuwapeleka watoto, wengine wameshindwa itakuwaje. Bwana.
Our God, Mungu ambaye ni our provider, may you provide for them. Bwana, katende kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna lisilowezekana kwako Mungu. Naombea wazazi wote, kuna wengine wamekata tamaa, wengine ni wagonjwa kwa sababu ya hali hii. Mungu, naomba uingilie kati. Mungu unayetenda, unayefanya njia pasipo na njia, fanya njia mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Na hata watoto wetu wanaposafiri kwenda kule shuleni, Baba uliyekuwa pamoja nao tangia mwanzo, umewalinda. Baba, naomba ulinzi wako uwe juu yao, walinde watoto wetu, waepushe na majanga yote, waepushe na magonjwa, waepushe na uvamizi wa kishetani. Counter attacks zote za shetani tunakemea, tukiomba kwamba Bwana walinde katika safari zao kwenda kurudi. Baba, wataenda salama, rudi salama. Katika kuhusiana na wenzao, waalimu, Baba, na wakabidhi kwako Mungu, walinde, waepushe na lolote lililo ovu. Baba, marafiki wabaya kuwapotosha tunakataa, tukiomba kwamba waonekanie Bwana, watie nguvu katika yote ambayo wanahitaji kutenda. Baba, watoto wetu watakuwa kichwa na wala si mkia. Bwana Mungu, walinde, wahifadhi, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika masomo yao waongoze, kwamba wanapofungua muhula huu, God may you provide the fees that we need, the fares that we need, everything, the books that we need, the uniforms and everything. Lord, I know you are our provider. Asante Bwana, maana unatenda makuu, hakuna aliye kama wewe. Nakushukuru Baba kwamba muhula huu tangia mwanzo hadi mwisho, Baba, visa vyote ambavyo shetani amepanga tunakataa, tunapindua mipango yote ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tutapeleka watoto wetu shuleni, tutoe kule wakiwa maiti, hapana, tunakataa hayo, tukiomba kwamba Bwana walinde watoto wetu, waongoze, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, walinde kwa kuwa unaweza yote na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tukushukuru Bwana, maana umeshatenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Shalom. Mungu akutende mema mpendwa msikilizaji. Panapo majaliwa tuadiane hapo kesho, panapo majaliwa, lakini jua kwamba watoto wetu wako salama mikononi mwa Yesu, tu salama. Kwa hiyo kwake yote yawezekana. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Shalom, tuadiane kesho. Amen. It is well. It is well. In Jesus name. Amen.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema tunapoenenda pale. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangia mwanzo hadi sasa tutafika ukingoni. Mungu ni mwema na amekuwa kimbilio letu. Kwa hivyo tujue kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Kwa kweli mzazi ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, usikate tamaa. God has a good plan for you and you know nothing is impossible with God. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tumeomba kwa pamoja, wacha ombi hili kufikia na Mungu akutende wema. Make sure kabla uondoke kwenye video hii, hapa chini kuna neno subscribe, kuna subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, na bila shaka Mungu akutende. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, usiachwe nje wakati tunapo upload chochote. Na baada ya pale, hapa chini kuna write a comment. Kwa comment section niandikie unatizama ukiwa wapi, na vile vile pia nijuze lipi limekubamba zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Je, ni yale ya Narok kule Kutete ambapo basi alia kwamba akisema amekuwa maskini kwa sababu ya wakwe zake mbele yao tu machoni pao, wasemaje? Alikosa heshima? Wasemaje? Vile vile pia nijuze kuhusiana na yale ya Butula kule Busia ambapo za jamaa ajuta kukosa mazishi ya wazazi, yani alinyoroshwa viboko na mashemeji wake, kisa na maana alikosa kuhudhuria mazishi ya mama yao. Kwa hivyo basi wasemaje? Maoni yako yepi? Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka maoni yako hapa kwa comment section, andika tu lipi limekubamba zaidi na kule uliko na kadhalika. Na kando na hayo, hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Kuna alama ya dole hivi, click kwa hiyo alama ya dole inamaanisha like. Kwa hivyo click pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi katika yote, tuzidi kuombeana. Shalom, make sure umesubscribe. Tuadiane tena. Bye bye.